Na naomba mnisikilize kwa makini. Diamond Platnumz hana shares zozote kwenye kampuni ya Ziiki. Mmenipata? Nitarudia. Diamond Platnumz hana shares zozote kwenye kampuni ya Ziiki. So naomba after today hiyo isiwe kwenye conversation because hana shares kwenye kampuni. Nimesema kampuni yetu kuna founder anaitwa Arun Nagar, yeye ndio founder, yeye ndio CEO wa kampuni yetu, na investment imefanyiwa na Warner Music na ni Warner Music Global, so wao ndio pia wako na shares kwenye Ziiki, lakini Diamond ni msanii yenye ako chini ya Ziiki. So upande wa Diamond, Diamond akianza career yake alianza na Ziiki. So Ziiki ndio ilikuwa inamsaidia kusambaza mziki wake alipoanza na hizo vitu vingine. So tumekuwa na hiyo uhusiano na Diamond kutoka tangu alianza career yake kwenye industry. So labda ndio watu wanasema huyu ako na share Ziiki, lakini hana share Ziiki. Alafu upande wa Harmonize akilalamika kuhusu WCB, Ziiki tunaiba mapato yake, lakini upande wangu mi naweza uliza Harmonize, na pia nishamuuliza, umesema tumeiba pesa zako, hiyo evidence ya kusema tumeiba pesa zako ipo wapi? Because kwenye Ziiki kazi za Wasafi, kazi za Konde Gang, kazi za Kings Music, hakuna mwenye anafanya kazi kampuni anasambaza taarifa za kazi wasanii wengine kwenye label ingine. Na hiyo tumeifanya sisi kama wafanyikazi wa Ziiki, pia tumesaini mkataba kwenye kampuni. So siwezi enda kwenye Harmonize nimwambie, oh Hamo, hivi na hivi inafanyika kwenye hii label ingine, au Kings Music hivi na hivi inafanyika kwenye label ingine. Ndio maana nikasema hizo claims za Harmonize, alikuwa anasema Ziiki na WCB wanaiba hela zake za publishing. Kumbuka kwamba akiwa chini ya WCB, Ziiki ilikuwa inafanya distribution. Ilikuwa inafanya distribution ya kazi. Na pia bado sasa hivi tunafanya distribution ya kazi. Tulisign mkataba na WCB ilikuwa mwaka wa 2021. Alikuwa kwenye hiyo label before that. So alikuwa anasema tulikuwa tunamwibia mapato kutoka miaka 7 iliyopita. Miaka 7 iliyopita hakuwa chini ya Ziiki, alikuwa chini ya label. So shida yake ilikuwa shida na kati yake na label. Ndio maana tukashangaa tukiona kwenye mtandao anaenda kututaja. Pia tukamuuliza unatutaja, lakini hatukuwa tunafanya kazi before utoke hiyo label. Tumeanza kufanya kazi nawe ukiwa umekuja chini ya Ziiki. So upande wake sijui mbona alienda kwenye mtandao kulalamika tunamuibia. Hatujawahi muibia. Nikasema tuna system, kuna reports, tunafanya kazi na watu wake wote, Chopa, Amigo, Sam, watu wote wa Konde Gang tunafanya kazi nao, tuna urafiki nao. So wakiwa na changamoto yoyote, tumefungua hiyo mlango tukawaambia ukiwa na changamoto yoyote ukuje kwetu, tutakusaidia, tutakujibu. Lakini alichukua hiyo nafasi ya kuenda kwenye mtandao. Upande wetu hatuwezi kumstopisha, tumwambie no, usiende kwa mtandao. Hiyo ndio avenue yenye alichukua. Lakini sasa tutasubiri COSOTA na BASATA. Tumewatumia kila kitu yenye tulikuwa tunahitaji tuwatumie, na sasa kesi iko nao. John, uliniuliza maswali kuhusu, oh, pia bado kulikuwa na swali la Kapasta for real Rajabu, na yeye ako na ushirikiano na Kings Music, na tuna wasanii kwenye kampuni wenye wako na hiyo competition. Ndio maana nikasema kwenye kampuni Venye tunafanya kazi za wasanii kwa sasa hivi kuna team yenye tunajua pia wako ni hiyo mvurutano kama wasanii. So kati yetu kama team hiyo pia tunajua, lakini tuna uwezo wa kusaidisha kazi zao. So anaweza fanya kazi za Kings, anaweza fanya kazi tuseme za Nandy kwa mfano, anaweza fanya kazi za Barnaba. Upande huu mwingine kazi za Harmonize, kuna mtu kwenye kampuni anafanya kazi za Harmonize. Upande wa Rayvanny kuna mtu anasaidia Rayvanny na kazi zake. So pia upande wetu tunajua kuna hiyo mvurutano za wasanii, na kwenye kampuni tunawapa hiyo hakika that hakuna mtu kwenye kampuni anachukua taarifa yako anapeleka kwenye msanii mwingine. Na nadhani hiyo ndio maana tumekuwa na wasanii wale wakubwa wao wenye nimewataja, tumekuwa nao kwa muda mrefu. Hii issue ya Harmonize ilitokea mwaka huu February, lakini tumekuwa na tukiwasiliana naye miaka mingi iliyopita. John, mambo. Swali lako la MB Dogg. Umesema MB Dogg hana mkataba na Ziiki, lakini bado tunasambaza mziki wake. So nadhani huko umefika nikizungumzia kuhusu DigiSpice na Ziiki. So nikasema kulikuwa na kampuni yenye ilikuwa inaitwa DigiSpice. DigiSpice ilikuwa inafanya kazi hapa Afrika, hata duniani, lakini pia walikuwa na ofisi hapa Afrika. MB Dogg akachukua hiyo nafasi ya kwenda kwenye mtandao. Kuna wasanii wengi wanatumia hiyo njia ya kwenda kwenye watu kama COSOTA, BASATA, ndio tuwasiliane tumalizane na kazi. Kwa upande wetu hatuna ubaya na msanii yoyote hapa Tanzania, hapa Afrika, duniani, hatuna mabaya upande wetu. Aya, umezungumzia kuhusu Hussein Machozi. Naomba unipe nafasi nifuatilie because hii ni mara ya kwanza nimeisikia. So naweza kufuatilia, tunaweza ongea tukimalizana na kikao ndio unipe hiyo taarifa, because upande wetu hatujapokea email, hatujapokea complaint kutoka COSOTA BASATA yenye inasema Hussein Machozi analalamika kuhusu kazi zake za Ziiki. So hiyo nitafuatilia ndio nitajua kama kuna mtu amepata taarifa, sidhani because mimi sijapata hiyo taarifa, lakini tunaweza kuishughulikia. Yeah. Pia kulikuwa na swali ya Diamond akilalamika kuhusu hawa watu wa distribution na kufanya kazi. So nataka tu nichukue muda kidogo niwaelezee venye process ya distribution hufanyika. So ya kwanza nilisema tunaingia kwenye mkataba na msanii. Msanii akitia saini kwenye mkataba, kuna vipengele vingi kwenye hiyo mkataba yenye inasema venye tutafanya kazi. So mmoja wa hiyo vipengele ni wasanii wanahitaji kutuma kila kitu. Kama uko na release, unahitaji kutuma kila kitu at least 21 days before. Lakini hiyo 21 days pia tumeona, okay, saa zingine hii inaweza kuwa a very long time. So tukawaambia upande wetu tumezungumza na DSPs because kumbuka tunafanya kazi na DSPs zaidi ya 200. So kila DSP, digital service provider, kila platform ina venye wanafanya kazi. So huwezi enda kwenye hii platform uambie ufanye kazi hivi na wewe ufanye kazi hivi, lakini sisi tunafanya kazi hivi, tunataka ufanye kazi hivi. Wao wako na policies, sisi pia tuko na policies. So ndio maana tukasema ndio wasanii wetu wapate opportunities kubwa kwenye hizi platform zote, acha tufuate timeline yenye tumepatiwa. So tumepatiwa kwenye mkataba, mikataba yenye kila msanii yenye ako chini ya Ziiki ametia saini. So shida inatokea wakiamka na waseme nataka kutoa nyimbo leo, haiwezekani. Wataendelea kusema no, lakini kwenye platform za hapa hapa tunaweza itoa. Tunawaambia Sisi hatufanyi kazi na platforms za hapa hapa peke yake, tunafanya kazi na platforms nyingi duniani. So ndio maana tunahitaji utupe content, give us good time, tuchukue hiyo content tuitayarishe, because pia kuna team yenye inahitaji kuitayarisha. So tuchukue hiyo content tuitayarishe, tuiweke kwenye platforms. Ikiwa kwenye platforms pia kuna process ingine. So hiyo muda yenye ya kila process tumefanya calculation na tumeona 21 days is where you get the best opportunity. So kwenye hiyo 21 days pia tunawasaidia na pitching, because unahitaji kupitch. You can imagine you're competing globally kwenye platforms kama Spotify, Apple Music, una compete na wasanii globally. Kila siku kuna msanii tofauti duniani yenye anatoa mziki. So ukikosa kufuata sheria yenye tunapatiwa, tuseme kwa mfano kama platform ya Spotify, tukisubmit your content, wenye walisubmit before you wanapata hiyo opportunity, wewe unaletwa chini. Unapata opportunities zenye zinakusaidia lakini hazitakusaidia pale global. Because pia upande wetu tukiona content yako kwenye backend, kwenye hizi platforms, tuna team wenye wana pitch na pia wanatuma hizi content directly, wanawaambia tuna hii content ya huyu msanii inatoka hii tarehe, naomba tupate hizi na hizi placements, because kama mnajua playlisting ndio inasaidia wasanii wengi ndio wapate wasikilizaji kila sehemu. So kuna process yenye tushawaeleza wasanii kila wakati tunaketi nao, hata nikiwa hapa Tanzania nakutana nao, tuna kikao nawaeleza.